Hey guys, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Jina langu naitwa Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza basi karibu, lakini kama ni subscriber mzoefu, asante kwa kusubscribe na kuwa sehemu ya familia. Guys, leo tutaongelea mavazi matatu ya kuvaa wakati wa baridi. Watu wengi sana, kwanza kwa kuanzia tu, watu wengi sana tuna struggle sana inapokuja kipindi cha mvua na kipindi cha baridi. Tuko mwezi wa 12 ambao ni mwezi ambao mvua zinanyesha, kunakuwa kuna baridi sana na watu wengi hatujui nini tuvae, kwa sababu tunaona ni baridi, basi mtu anaona ngoja nikachukue koti langu la suti ambalo niliweka chini ya uvungu, nikachukue koti langu la suti ambalo niliweka kabatini, bila kujua nini uvae. Lakini bila kupoteza muda, nini uvae wakati wa baridi? Kitu cha kwanza ni trench coat. Tafuta trench coat yako nzuri ambayo unapenda, ambayo ni favorite color yako. Labda unapenda red kama mimi nilivyovaa red hapo, labda unapenda pink au unapenda white, basi tafuta trench coat yako ambayo ni nzuri sana sana, ambayo inaendana na muonekano wako kabisa. Unaweza ukavaa trench coat yako kazini, unaweza ukavaa kanisani, unaweza ukavaa ofisini, unaweza ukavaa date, kila sehemu unaweza ukavaa. Kwa nini trench coat? Trench coat ina tabia moja ambayo ni ina uzoefu na watu wengi wanaipenda. Inaweza kutoa muonekano kutoka chini zaidi ulio muonekano wa kawaida na kuleta nguo kuwa na muonekano mzuri zaidi huku ukiendelea kujikinga na baridi. Lakini kitu cha pili ni blazer. Yes. Kitu cha pili tunasema blazer au koti la suti. Kitu cha pili ambacho unatakiwa nacho kwa kipindi hiki cha mvua ni blazer au koti la suti kama nilivyosema. Tafuta koti lako zuri ambalo linaweza likawa linakubana au halikubani. Unajua kila mtu na style yake na hatuwezi kupinga style ya mtu, as long as unajisikia uhuru na haivunji maadili wala miko ya sehemu ulipo, basi vaa chochote ambacho unakipenda wewe. Lakini kwa elegant lady nitashauri sana, penda sana kuvaa ile blazer ambayo ni fitted blazer, blazer ambayo inakutosha, iko sawa na mwili wako. Kwa hiyo tafuta blazer yako ambayo ni nzuri, ambayo unaweza ukavaa kazini, ambayo unaweza ukavaa nyumbani, unaweza ukavaa kanisani. Kwa nyumbani watu wengi tunapenda kushindia dela, lakini kipindi naona cha mvua wengi sana huwa wanavaa tracksuit. So kama wewe ni mpenzi wa tracksuit na unataka uongeze kitu kingine ambacho huvai kwa juu, basi tafuta blazer yako ambayo ni nzuri, ambayo itakuwa inaendana na wewe. Kwa hiyo unaifanya kazi ofisini, tafuta blazer ambayo ni nzuri sana, inaendana na wewe. Vaa blazer yako vizuri, basi kuwa smart, match na viatu vyako na kila kitu. Cha pili nimesema blazer. Na cha tatu ni sweater. Watu wengi sana hapa kwenye sweater, unakuta mtu anafanya kazi ofisini, my lovers, anavaa sweater imeandikwa nini? Imeandikwa labda sijui don't talk to me, sijui, yani unajua maneno makali sana. So kwa sisi ambao tunakuwa tunafanya kazi ofisini kidogo, hautaki kuwa na vitu kama hivyo. Tafuta sweta lako ambalo ni zuri, kama ni nude basi tafuta nude, kama ni green tafuta green, kama yellow tafuta yellow, na make sure sweta lako ni fitted, unapenda. Na wewe kwa wale watu wa kazi unaweza ukavaa sweta lolote lile. Tafuta sweta lako zuri ambalo linaendana na wewe. Unaweza ukavaa ofisini, unaweza ukavaa nyumbani na kila sehemu. Kwa sababu sweta ina tabia ya kukinga baridi, unajua masweta mazito yale. Usivae tu sweta ili mradi ni sweta tu. Vaa sweta in a fashionable way, unaelewa? Yaani vaa sweta kiasi kwamba hata leo ukikutana na yule mtu ambaye anasema will you marry me, unakuwa comfortable kuliko kukimbia. Go guys, tafuta sweta ambayo ni nzuri sana sana. Unaweza ukapata mtumbani masweta. Kama mi binafsi na prefer sana sweta za dukani, na sizungumzii maduka hivi labda kwa mfano kama labda unaenda Kariakoo, hapana. Nazungumzia duka kwa mfano kama ukienda kwa Fatma 5 anakuwa na masweta mazuri sana. Kwa hao watu ambao wanachukua nguo China wanaleta Tanzania. Ukiachana sisemi hizi ni nguo za dukani kama inajulikana kabisa hii ni dukani. Kuna zile nguo fulani ambazo ziko fashionable, visweta fulani viko fashionable. Me, I have a friend of mine anauza visweta kama hivi vinavyoona kwenye screen, na masweta yake ni mazuri kweli. Sweta moja inaanzia shilingi 15,000. Ni mazuri ya uzi. Yaani ukivaa hauwezi kujisikia baridi na unakuwa uko comfortable, unatamani uvae na tena na tena, lakini unajua huwezi kuvaa kitu kimoja kwa wiki nzima.
Kwa hiyo hivyo, penda sweta ambayo ni nzuri ya uzi, unaweza ukanunua sehemu yoyote. Kama wewe ni mpenzi basi wa vitu vya dukani, basi unaweza ukapata Zara wana masweta mazuri, H&M wana masweta mazuri. Lakini sisi tunaopenda mtumbani, labda na watu ambao wanauza vitu hivyo kama nilivyosema, unaweza ukaenda kwa Fatma 5 pale, anauza masweta mazuri sana na nguo zake ni nzuri. Wapo wengi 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 sana. EP Clothing Store ana masweta mazuri pia. Sijui niseme nani mwingine anaweza. Kuna huyu anaitwa, guys, nikikumbuka nitawaandikia kwenye description hapo chini. Kuna dada fulani anauza visuti vikali kweli vya mtumba Instagram, ana masweta mazuri pia. Lakini kitu cha nne ambacho ni bonus ni, naweza kusema ni nini? Turtleneck au pull neck. Kwa sisi tunasema pull neck, lakini inaitwa turtleneck. Tafuta au kabashingo kwa Kiswahili. Nitasema nimenunua kabashingo. Mara nyingi sana tumezoea kuziona hizi kwenye movies za Kikorea. Yes, unamwona Lee Min Ho amevaa pale sijui nani. Lakini guys, unaweza kununua ya kwako mwenyewe ambayo unaweza kuvaa kipindi cha baridi, labda sio mpenzi wa sweta, lakini unaweza kununua hii turtleneck yako ambayo ni nzuri kabisa, ambayo iko fitted na kutosha. Endelea na style yako, ukaivaa turtleneck yako. Kama wewe ni mpenzi wa black, basi make sure unanunua turtleneck black. Kama ni mpenzi wa green, hivyo hivyo. Na turtleneck yako unaweza ukaivaa ukamatch labda na suruali yako juu, ukavaa blazer, kama ukavaa trench coat kama alivyovaa Ivanka hapo. Na pia unaweza ukavaa hata kanisani, kwa sisi ambao tunaenda kanisani, kwa wale wasichana wa msikitini pia unaweza ukaivaa ndani, ukavaa na ni, I mean, wanasemaje, dish dash, I don't know kama ni hivyo unasema, samahani kama nitakuwa nimekosea, lakini unaweza ukavaa hivyo. Kama wewe ni mpenzi unaenda ofisini, basi make sure unanunua turtleneck yako nzuri, unavaa na blazer, unakuwa tayari kwa kwenda. Kwa hiyo guys, tupende sana kuinvest kwenye vitu ambavyo ni multi-purpose, kwamba turtleneck unaweza ukavaa na blazer, unaweza ukavaa yenyewe, unaweza ukavaa na kitu chochote kile. Ukiwa unaenda kwenye vikao ofisini, unaweza ukavaa. Mtu pekee ambaye nampenda sana akiwa amevaa turtleneck na anajua kuzimatch turtleneck zake ni Ivanka Trump. Yes, Ivanka Trump ni mtu ambaye naweza kusema yani hata uvaaji wake, kama wewe ni diplomat, yani sijui niseme unatakiwa kumfuata, sijui unatakiwa umweke kwenye role model wako, kwa sababu ni mtu ambaye anavaa vizuri sana na anavutia in short, kwa sababu kuna watu wengine ambao anavaa, unajua tunatofautiana, lakini hivyo anavaa anavutia, anavaa kwa usafi. Kwa guys, kuhusu hivyo vitu vinne hapo, nimesema blazer, nimesema trench coat, nimesema blazer, nimesema sweater, halafu nimesema pull neck. Kwa hiyo guys, usiache kununua hivyo vitu, weka hivyo vitu kwenye wardrobe yako, vitakusaidia kwa sababu kila msimu wa mvua utakuwa hauna haja ya kununua vitu vipya, tayari unavyo vile vya zamani. Kwa leo guys, nahisi tuishie hapo. Kama kuna mtu utakuwa labda unatamani kushare kitu na mimi, niko hapa. Andika hapo kwenye comment, nitaona. Bye, see you next time. My name is Tabitha and pia na tunaongelea hapa masuala ya Bible. Kwa hiyo kama utapenda, kuna video chini za Bible unaweza ukafuatilia maisha kiujumla na kila kitu. Guys, nawapenda sana na nawashukuru kwa support yenu. Mmekuwa mkinionyesha nawapenda na Mungu awabariki. Bye, see you next time guys.